Swali hili.
Rais wa Marekani aliutangazia ulimwengu juu ya kuuawa kwa kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden huko Pakistan katika mapambano ya kumkamata. Je, hali ya ugaidi ikoje hapa nchini na duniani kwa ujumla baada ya kuuawa kwa kiongozi huyo wa ugaidi? Swali hili linatolewa majibu na naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Harub Mohamed Shamis, mbunge wa Chonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2011 huko Abbottabad, Pakistani, majeshi ya Marekani yalimuua kiongozi wa mtandao wa kigaidi wa Al-Qaeda Osama bin Laden katika harakati za kumkamata. Baada ya kifo chake, alichaguliwa Dr. Ayman El Zawahiri kuwa kiongozi wa mtandao huo na kutangaza kuendeleza ugaidi kwa sera ile ile ya Bwana Osama. Aidha, makundi ya kigaidi yaliyo rafiki na mtandao huo kama vile Al-Shabaab, Boko Haram na mengineyo yalitangaza kuunga mkono sera hizo za marehemu. Mheshimiwa Spika, ni vyema ieleweke kuwa kifo cha Osama bin Laden sio mwisho wa ugaidi duniani. Matukio ya hivi karibuni ya kushambuliwa kwa ubalozi wa Israel kule Bangkok, kuuawa kwa mwalimu na wanafunzi watatu wenye asili ya Israel kule Ufaransa, matukio yanayoendelea Nigeria na nchi jirani Kenya, Somalia ni viashiria tosha kuwa ugaidi bado ni tatizo kubwa duniani. Mheshimiwa Spika, Tanzania ni sehemu ya dunia, hivyo ni dhahiri kwamba pamoja na kutokuwepo kwa matukio ya ugaidi hapa nchini, ukiacha tukio kubwa la ulipuaji wa ubalozi wa Marekani tarehe 7 mwezi wa 8 98, athari za ugaidi mdogo mdogo bado ni tishio kwetu pia. Aidha, Mheshimiwa Spika, kukamatwa kwa Emre Erdogan, raia wa Ujerumani, tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2012 jijini Dar es Salaam na kukamatwa kwa watu kadhaa wanaodhaniwa kutaka kufanya ugaidi hapa nchini ni viashirio vya kutaka kuleta mambo hayo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inatoa wito kwa wananchi wote kutoa taarifa za vitendo vyovyote vya mtu au watu vinavyoashiria ugaidi ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa kabla ya kuleta madhara makubwa.
Mheshimiwa Harub, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza masuala mawili ya nyongeza. Lakini kabla ya kuuliza masuala mawili, naomba ruksa yako nitoe masikitiko yangu kwamba suala hili linajibiwa baada ya miaka 4.5 tangu limeulizwa. Februari 2011 linajibiwa leo Julai 2015. Mheshimiwa Spika, hii ni aibu kubwa. Lakini nataka kujua Mheshimiwa Spika, kwa sababu Mheshimiwa Waziri katika majibu yake akasema hapa kwamba matukio ya ugaidi yanaendelea baada ya kuuliwa Osama bin Laden kama ilivyotokezea kuuliwa wanafunzi watatu wenye asili ya Israeli kule Ufaransa. Nataka kujua ni nini hasa tafsiri fasaha ya ugaidi. Swala la kwanza. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba tangu matukio haya ya ugaidi yameanza duniani ni kipindi kirefu sasa, na kwa kweli serikali itakuwa imefanya tathmini ya kutosha kutokana na wataalamu wake ilionao. Je, ni kwa nini serikali inaona ugaidi, matukio ya ugaidi yanatokezea hapa Tanzania na duniani kote? Ni kwa nini? Kitu gani kinasababisha hata ugaidi uendelee?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Shamis, mbunge wa Chonga kama ifuatavyo. Tafsiri ya ugaidi. Ugaidi ni vitendo ambavyo sio halali vinavyofanywa na mtu au kikundi cha watu kwa lengo la kudhuru watu au taasisi za watu. Na mara nyingi vitendo hivi vinafanywa kwa mbinu za hali ya juu na kutumia silaha za aina tofauti, lakini lengo ni kuteketeza watu ambao hawana hatia. Kwa nini kuna ugaidi? Unajua, Mungu alivyoumba binadamu alichukua hatua pia akaweka akili tofauti, lakini katika kuzitumia hizi akili kila mtu anazua mawazo tofauti ambayo si ya kawaida. Sasa moja katika hili ni uamuzi ambao hauendani na akili ya kawaida ya mtu, lakini pia kuna vyanzo ambavyo vinahusisha kutotendeka kwa haki ambavyo badala ya kuidai, na hii nayo inarudi kule kule kwenye akili, baada ya kuidai haki iliyopotea kutumia busara au dialogue, mtu anaamua kutafuta watu ambao hawakuhusika katika kumnyima haki akawateketeza.